Yes, bwana, mnyama mkali Simba Sports Club amepatiwa mpinzani wake katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika kwenye hatua ya robo fainali. Ni kitu ambacho kilikuwa kikisubiriwa kwelikweli kwa muda mrefu tangu alivyomaliza hatua ya mwisho ya makundi kuelekea katika hatua ya robo fainali. Sasa hapa tunakwenda kumwangalia mpinzani ambaye amepangiwa naye. Awali yoyote ilikuwa ni wapinzani watatu, mmojawapo akutana naye kwa maana ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Stellenbosch ya Afrika Kusini au Al Masry ya Misri. Na kimsingi mnyama amepangiwa Al Masry ya Misri, jina la utani wakijitambua kama Green Eagles, yani tai wa kijani. Yes. Sasa Al Masry na mchezo huu, Al Masry ni timu ya namna gani? Afu tutakuja kuangalia mchezo kwa ujumla wake. Al Masry ni miongoni mwa timu zenye ubora kutoka katika kandanda ya Misri. Inawezekana ukaona sio timu ambayo inatokea sana katika michuano ya CAF, lakini ni timu ambayo ndani ya taifa la Misri imejisimika kama miongoni mwa timu bora kwa kipindi cha muda mrefu. Wamekuwa wakimaliza juu ya nafasi 10 katika ligi ya Misri, ligi ambayo kwa miaka mingi imekuwa katika nafasi ya kwanza kwa ubora, mara chache inasogea mpaka nafasi ya pili wakibadilishana na Morocco, lakini kwenye nafasi ya kwanza wamekuwa pale kwa kipindi kirefu sana. Sasa wamepangiwa na wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni wawakilishi pekee kutoka Tanzania katika hatua hiyo ya robo fainali. Al Masry ni timu bora miongoni mwa timu bora katika kandanda la Misri, lakini ukiachana na club Zamalek, ukiachana na Al Ahly na sasa hivi Pyramids, basi Al Masry ni miongoni mwa zile timu zenye ubora zinazofuata. Timu hii imekuwa na ubora katika kandanda ya Misri, lakini inapokuja mipaka ya nje ya Misri, kwa maana michuano ya kimataifa, ni kama haina DNA nzuri. Sio timu ambayo inafanya vizuri katika michuano ya kimataifa, hususan kwenye ngazi ya CAF, kwenye ngazi ya klabu. Sasa performance au matokeo yao bora zaidi ambayo wamewahi kuyapata katika kumbukumbu zao ni kucheza hatua ya nusu fainali msimu mwaka 2018. Itakumbukwa katika mchezo wa fainali, katika mchezo wa nusu fainali hiyo walipoteza dhidi ya AS Vita Club ya DRC. Mechi iliyopigwa Misri walitoka suluhu, na mechi iliyopigwa Kinshasa Vita Club alipata ushindi wa mabao 4-0 na Al Masry shughuli yao iliishia hapo. Msimu huu ndio msimu ambao walikutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Maana yake ni nini? Al Masry sio mgeni kwa wekundu wa Msimbazi Simba, walikutana katika msimu huo na ilikuwa miongoni mwa mechi kali kwelikweli katika hatua ile, katika hatua zile za awali. Al Masry alitoshana nguvu dhidi ya Simba katika mechi zote mbili, kwa maana ya 2-2 uwanja wa Benjamin Mkapa na 0-0 kule Misri. Mchezo ule Al Masry walipata advantage ya goli la ugenini na kwenda katika hatua inayofuata kwa maana ya hatua ya makundi. Sasa ile pengine kwenye miaka ya 2000 ndio Al Masry bora kweli kweli, yani tangu mwaka 2000 mpaka hapa tunapozungumza ndio ilikuwa Al Masry hatari katika michuano ya kimataifa, kwa sababu ndo walifika hapo kwa maana ya nusu fainali, na walikuwa wakinolewa na miongoni mwa makocha bora ambao wameonyesha ubora wao tangu walipoingia katika eneo hili la ukocha, kwa maana ya Hossam Hassan, nyota anayeshikilia rekodi ya kufunga mabao mengi kwenye kikosi cha timu ya taifa cha Misri. Sasa Al Masry wanakwenda kukutana na Simba Sports, lakini nimekwambia kwamba Al Masry ni kama hawana DNA nzuri ya michuano hii ya kimataifa, licha ya kutoka katika ligi yenye ushindani mkubwa, lakini imekuwa haifanyi vizuri tofauti na timu nyingine. Kwa mfano timu ya Pyramids ambayo imekuja miaka hivi karibuni, lakini tayari imeshajisimika Afrika kwamba ni miongoni mwa timu kubwa licha ya uwekezaji mkubwa waliofanya. Kwa upande wa Modern Future ni timu mpya ambayo na yenyewe imekuja kwenye miaka hivi karibuni, lakini imefanya vizuri katika michuano ya kimataifa Afrika msimu uliopita, wakiishia hatua ya robo fainali na walikuwa katika kundi gumu katika hatua ya makundi. Sasa kwa Al Masry story imekuwa tofauti, wenyewe wamekuwa hawafanyi vizuri. Msimu huu Al Masry walikuwa katika kundi moja sambamba na klabu Zamalek na yenyewe kutoka hapo hapo Misri, Enyimba kutoka Nigeria na Black Bulls kutoka Msumbiji. Isivyo bahati, Enyimba na Black Bulls waliumaliza mwendo, lakini Al Masry takwimu zake sio za kutisha. Alifuzu hatua ya robo fainali baada ya kushinda michezo miwili tu, Na michezo hiyo ilikuwa ya nyumbani dhidi ya Enyimba na dhidi ya Black Bulls ya Msumbiji. Na hizi timu hazina ule ubora wao ambao tunaofahamu kwa miaka mingi iliyopita, hususan kwa Enyimba, sio Enyimba ile ambayo tunaifahamu. Lakini kwa Black Bulls ni timu mpya ambayo ndio kwa mara ya kwanza wamefika katika hatua ya makundi ya michuano hii ya kombe la shirikisho Afrika. Maana yake ni nini? Ni kwamba Al Masry alikuwa katika kundi ambalo kigogo alikuwa ni Zamalek peke yake. Ungetarajia labda Al Masry apate matokeo makubwa zaidi au alama nyingi zaidi, lakini story ilikuwa tofauti. Alishinda michezo miwili tu, akaenda sare michezo mitatu na alipoteza mchezo mmoja peke yake. So kwa takwimu zake katika hatua ya makundi zinaonyesha kwamba sio klabu ya kutisha kwa kile ambacho amekionyesha. Na tukija kwenye performance ya ligi ya Misri, wamekuwa kidogo wakifanya vizuri, wapo nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya Misri. Sasa wanakwenda kukutana na Simba, Simba ambaye wasifu wake umekuwa tofauti, anamzidi mbali Al Masry katika maeneo mengi. Miongoni mwa eneo ambalo anamzidi ni pamoja na ubora wa viwango vya CAF, kwa maana ule ubora wa misimu mitano ya mwisho iliyopita. Simba yupo katika nafasi ya 6 katika viwango vya ubora Afrika. Al Masry wapo nafasi ya 21, hawajawa na matokeo mazuri na ndio wamerejea tena baada ya kukosekana kwa kipindi kirefu katika hatua hizi. Eneo la pili ambalo Simba anamzidi Al Masry ni katika performance ya msimu husika, kwa maana Simba amekusanya maximum points, alama 13 katika kundi lake, na ni kundi ambalo lilikuwa lina klabu zenye uzoefu mkubwa zaidi ukilinganisha na yeye, kwa maana ya klabu Sfaxien ambao ndo alikuwa ndo timu yenye mafanikio makubwa zaidi katika michuano hii ya kombe la shirikisho, ni mabingwa mara tatu hawa. Kama haitoshi, kwenye kundi hilo kulikuwa kuna CS Constantine kutoka Algeria, miongoni mwa timu bora kwenye kandanda ya Afrika Kaskazini, hususan Algeria. So Simba alifanikiwa kutop katika kundi hilo, lakini kulikuwa kuna Bravo do Marquis kutoka Angola. Ukiliangalia hilo kundi na Simba anafanikiwa kutop, unaiona ile DNA ya michuano ya CAF. Zipo timu ambazo zinaweza kufanya vizuri katika ligi, lakini katika michuano ya CAF mambo yakaenda kuwa tofauti. Hata mfano kwa hapa Tanzania ipo klabu ya Azam FC, ni timu ambayo inapokuja katika michuano ya ndani ni timu yenye kuleta ushindani kweli kweli katika ligi bora nambari 4 Afrika, lakini inapokuja michuano ya kimataifa wamekuwa ni kama hawana bahati, kama hawana DNA ya hiyo michuano. Wanahitaji mara ya kwanza kwenda, pengine wawe na consistency ya kwenda zaidi, lakini so far unaona Al Masry na wenyewe wanakosa hiyo DNA. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba, takwimu zao zimekuwa bora dhidi ya timu hizi kutoka Afrika ya Kaskazini. Kwa miaka mingi iliyopita huku nyuma, timu zetu kwa ujumla, sio tu Simba, timu zetu za Tanzania zimekuwa zikistruggle sana zinapokutana na timu kutoka Afrika ya Kaskazini katika michuano hii ya CAF. Lakini mambo yamekwenda tofauti. Simba ameanza kupata matokeo mazuri kwenye miaka hivi karibuni dhidi ya wapinzani hawa kutoka Afrika ya Kaskazini. Na ukiangalia kwa msimu huu tu, Simba ameshakutana na timu tatu kutoka katika ukanda huo na amefanya vizuri dhidi ya wapinzani wote. Kwanza alikutana na Al Ahli Tripoli ambayo inatokea Libya na akafanikiwa kuwaondosha katika hatua za awali kuelekea katika hatua ya makundi. Yes, kwa aggregate ya mabao 3-1. Na mchezo mwingine ambao alifanikiwa kukutana nao ilikuwa ni CS Constantine, timu ambayo inatokea Algeria. Walikutana katika hatua ya makundi, lakini hata kama ingekuwa ni knockout stage, yani ingekuwa ni muda ingekuwa ni hatua ya kutoana, bado matokeo ya nyumbani na ugenini Simba ilikuwa anamfavor, kwa sababu Simba alipoteza Algeria mabao 2-1, lakini akiwa nyumbani alishinda mabao 2-0. Ingekuwa ni knockout, maanake Simba angeenda hatua inayofuata. Na Sfaxien kutoka Tunisia na wenyewe walipigwa nyumbani na ugenini, Dar es Salaam na Tunisia. Tafsiri yake ni kwamba Simba dhidi ya wapinzani kutoka katika mataifa matatu ya Afrika Kaskazini, mataifa ambayo yamepiga hatua kubwa katika mpira wa miguu, na hawa ambao wamewakilisha mataifa hayo, maanake ndo zile cream, zile timu bora kutoka katika mataifa yao. Wote watatu ambao wamekutana na mnyama, mnyama amewalarua na kuwaondosha katika kampeni hizo. Sasa Al Masry ni miongoni mwa timu ambazo zinafanana kimahadhi na hizi timu, kwa maana ya Sfaxien hii ya Tunisia, Constantine ya Algeria na Al Ahli Tripoli ya Libya. Ni timu ambazo zinafanana kimahadhi. Al Masry sio Al Ahli, sio Zamalek, ingawaje uhalisia kwamba tutashuhudia mechi bora, mechi nzuri. Kwa mtazamo wangu, katika wapinzani ambao Simba ilikuwa ni possibility kubwa ya kukutana nao, kwa maana ya Stellenbosch ya Afrika Kusini, ASEC Mimosas ya Ivory Coast na Al Masry, kwangu mimi ukiniambia nipime kwa grade, basi Al Masry ndo mpinzani ambaye naona anaenda kutoa changamoto kidogo kwa wekundu wa Msimbazi, lakini katika makaratasi Simba anaonekana kuwa bora zaidi ukilinganisha na Al Masry kwa points mbalimbali ambazo nimezizungumza hapa. So Simba hawatakiwi ku underrate hata kidogo, wanatakiwa kwenda vizuri katika mchezo huu muhimu sana kwao ili kwenda katika hatua ya nusu fainali, ambako nako katika hatua ya nusu fainali endapo Simba atashinda hapa ama mshindi wa mchezo huu atakutana na mshindi wa mchezo wa Stellenbosch na Club Zamalek ya Misri. Kimsingi Zamalek na Simba wana jambo lao. Je, watakutana katika hatua ya nusu fainali? Most probably ndio timu ambazo huenda zikakutana katika hatua hiyo. Tuishie hapa, tutakuja na mfululizo wa makala za kuelezea mchezo huu wa Simba na Al Masry katika engo mbalimbali. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na uhondo huu. Mimi ni Gharib Mzinga Kilwa Fenest na hii ni Mzinga Sports.